Ya ndani na ya nje, tumetatua kero pamoja nao, lakini pia wametusindikiza asubuhi hii kuja kutukabidhi kwenu Wanatanga. Kwa kweli nawashukuru sana sana sana, na nyinyi Mapinduzi, lakini pia kwa rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia. Jambo la pili, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Tanga, uniruhusu pia niwashukuru wananchi waliojitokeza hapa Mkata. Najua wana Mkata mmeamka asubuhi na mapema, sasa hivi tukiangalia ni saa 3 kasorobo. Maana yake si jambo rahisi muda huu na mapema hivi kuwapata watu wengi kiasi hiki. Mkata oye! Lakini nachoamini ya kwamba nyinyi nyote si kwamba mnanipenda sana mimi, sio kwamba mimi ni mtu mwema sana, sio kwamba mimi ni mtu bingwa sana, lakini yako mambo ambayo mnafurahi mnapoona serikali ya CCM inayafanya, lakini ziko changamoto ambazo mnaamini Chama cha Mapinduzi kina majibu nazo. Kuamka asubuhi na kuja kwenye mkutano ni sehemu ya kuashiria kwamba mnayo imani kubwa na Chama cha Mapinduzi chini ya jemedali wetu Dr. Samia. Hapa waheshimiwa wabunge wa mjini na wa vijijini wameeleza. Wa vijijini kasema kuna bilioni zaidi ya 34 alizozipata. Lakini amekuja ndugu yangu hapa mheshimiwa mbunge akasema mradi wa maji mna zaidi ya bilioni 171. Hizi pesa zimeletwa na Dr. Samia kwa ajili ya kuondoa kero na changamoto ya maji kwa ndugu zangu. Lakini ametaja barabara, mna mradi wa barabara karibia 6. Barabara hizo hatupiti tu wana CCM, watapita vyama vyote na wale watu wa taarifa na hata ambao hawana vyama. CCM oye! CCM oye! Sasa hapa si sehemu nzuri sana ya kutoa hotuba, lakini ni sehemu nzuri sana ya kuwashukuru. Ningetamani tupate nafasi ya kusimama moja moja tusikize kero, na watu wengi hawaelewi. Kula unaifanya kazi kamilifu. Mnaposema pale tufanye mabadiliko ili mpate kama watu wa 20 na kama 25. Wale ndugu zangu wengine wala msipoteze muda. Wenyewe wanajua hawana uwezo wa kuongoza, wanajua hawana uwezo wa kulinda taifa hili, na wanajua hawana uwezo wa kuwaletea maendeleo. Lakini tunawapenda kwa sababu wanatusaidia kutupa taarifa ili tujipime kama tunafanya vizuri kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie tena kusema ni heshima kwa Mungu wangu, ni heshima kwa chama changu, ni heshima kwa Dr. Samia kuifanya hii kazi usiku na mchana ili kila mwananchi bila kujali chama aone mapenzi mema ya waasisi wetu Abedi Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kujenga taifa moja lenye umoja, lenye taifa linalotaka kila mwananchi aweze kutumia rasilimali za nchi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema hapa kuna changamoto ya maji, lakini kwa maelezo ya bilioni 171 itoshe kusema Dr. Samia anayo dhamira njema. Nitamkaribisha hapa waziri wa maji kwa dakika moja apande kwenye gari pale atuambie, Mkata oye! Mkata mna maji hamna maji? Narudia tena, Mkata oye! Maji mnayo hamna? Haya, wewe mbona umehama pale?
Mkata oye! Samia oye! Tushughulikie maji. Wanaotaka tushughulikie maji wanyoshe mikono yao juu hivi. Maji oye! Naomba mikono juu ya watu wanaotaka tushughulikie maji kwanza. Tumalizane hapa hapa. Haya. Kuna jambo gani jingine? Haya, wanaotaka tushughulikie umeme wanyoshe mikono yao juu. Umeme oye! Jingine? Wafugaji. Haya, wafugaji la tatu hilo. La nne? Ardhi. Ardhi inauzwa. Haya, la tano inauzwa na mkuu wa wilaya. Wa wilaya ipi? Haya, la tano barabara za mitaa. Nataka matano haraka tumalizane, na kila moja tunakwenda dakika moja moja. Hospitali. Hospitali. Haya, wanaotaka hospitali tushughulikie, ni mkono juu. Sasa tunafanya hivi. CCM oye! Dr. Samia oye! Mambo matano. La kwanza maji. Waziri Aweso atatuambia hapa serikali ya CCM inashughulikiaje kero ya maji ya wanamkata. La pili, mmeniambia hapa umeme. Mkuu wa mkoa ajiandae, tunataka majibu, umeme unaunganishwa lini, unapatikanaje? La tatu umesema ardhi zinauzwa, si ndio? Wilaya gani? Haya, mkuu wa wilaya, wilaya ya Handeni unauza ardhi yetu. Hapa hapa tunamalizana. Haya, la nne ilikuwa nini? Wamang'ati. Haya, huyo huyo mkuu wa wilaya atatupa majibu hayo mawili. La mwisho la tano, barabara, si ndio? Kuna mtu wa TARURA hapa? TARURA? Mkuu wa mkoa, una watu wa TARURA hapa? Wako wapi? Haya, kimbia huku. Watu wa microphone, gawani microphone dakika moja moja tunamaliza, na kila utakachokisema hapa ukitudanganya kama chama tutakula sahani moja na wewe. Tunataka wananchi wapewe majibu ya ukweli. Hata kama hatuna fedha, tuna changamoto, tuwaambie, tuvumiliwe, si ndio? Msema ukweli ni mpenzi wa nani? Mimi sitaki uongo, na kanuni ya chama imezuia tusiseme. Hatutaki ahadi hewa. Ukiahidi ndani ya ule muda ulioahidi, tunataka majibu. CCM oye! Mheshimiwa Waziri, karibu.
Kata tupunge mkono kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu wa taifa Paulo Makonda oye! Mheshimiwa Mwenezi, awali ya yote mimi nitumie nafasi hii kukushukuru na kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Tumesimama hapa Mkata miaka ya nyuma, nyinyi ni mashahidi wana Mkata, akija kiongozi yeyote alikuwa akipokewa na madumu ya maji. Nilivyoteuliwa kuwa naibu waziri wa maji, tulikuwa na mradi hapa wa bwawa ambalo ulikuwa ukisuasua. Tulifanya kazi, mradi ule umekamilika, lakini hapa Mkata mahitaji ni makubwa sana. Sasa kikubwa ambacho nimekipata leo asubuhi, mradi wao hapa changamoto kubwa ni pampu. Nimwelekeze mhandisi wa maji na timu ya mkoa, wakati sisi tunaondoka, ishinde hapa, iwe usiku iwe mchana, pampu ikamilike, watu wa Mkata waweze kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. La pili, Mheshimiwa Mwenezi, sisi kupitia Dar es Salaam na Pwani tunategemea mamlaka ya maji ya DAWASA ambayo imetoka Dar es Salaam tumeileta mpaka Pwani kwa maana ya Chalinze. Lakini hapa sisi tulipo hapo Mkata tumepakana kilomita chache sana na kijiji kinachoitwa Manga. Maji ya DAWASA yamefika pale. Nimwelekeze mkurugenzi wa DAWASA, sisi tunavyoondoka kesho aje na timu yake wafanye design Maji yaliyofika pale Manga wayalete hapa Mkata, wana Mkata waweze kuwa na maji toshelevu. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu wa taifa oye! Mheshimiwa Mwenezi, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, sitakuwa kikwazo kwa Watanzania na wanamkata kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Asante sana Mheshimiwa Mwenezi.
Aweso oye! La maji tumemaliza, si ndio? Biashara inamalizwa hapa hapa. Haya, anayefuata TARURA pale na ADC. La ya mikutano ya CCM mnaondoka na majibu yenu. Sisi hatuji kusimulia matatizo. Unasema shida na jibu unaondoka nalo. Karibu DC.
Ndugu kiongozi wetu, katibu wa itikadi na uenezi, swala la kwanza limesemwa hapa, kuna ardhi inayouzwa. Taarifa hiyo sio ya kweli, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna ardhi ekari 3483 inayogombaniwa kati ya kijiji cha Mkata Mashariki na kijiji cha Pozo. Mwenyekiti wa kijiji cha Pozo amesema ardhi hiyo inamilikiwa na familia ya Pelembo, lakini Mkata wanasema kuna wananchi wanaishi kule, ardhi ni ya kwao. Nilichokifanya, nimeunda tume ya watu 11 ikihusisha vyombo vyote vya usalama, maafisa tarafa wote waende wakachunguze ni nani mmiliki halali wa ardhi hiyo. Nimeagiza mwananchi aliyoko ndani ya ardhi hiyo asisumbuliwe mpaka umiliki utakapofahamika. Hakuna kipande cha ardhi kinachouzwa. Mwananchi yote ambaye anaamini anamiliki ardhi hiyo kihalali apeleke nyaraka zake. Lakini niseme hapa, yupo mwananchi anaitwa Ali Kibao, amepewa ekari 2500, aliahidi kujenga bwawa hajajenga, aliahidi kujenga shule hajajenga. Nimeagiza ardhi hiyo lazima irudi kijiji cha kinachohusika. Kama ni Pozo irudi Pozo, kama ni Mkata Mashariki irudi Mkata Mashariki. Ni kuahidi ndani ya wilaya hii migogoro yote ya ardhi nitaimaliza. Kazi hiyo tunaifanya kwa weledi, hakuna hata shilingi moja au kipande cha ardhi kitakachoenda kwa mtu ambaye hastahili. Tuna mgogoro kama huo pale kijiji cha Pozo na mwekezaji kwenye graphite. Nimekutana na vitongoji vyote na tumeahidi kwamba tutaukamilisha. Kwa hiyo hizi taarifa zinazosemekana hapa, mheshimiwa, niwaambie kwa sababu umeshatuagiza wasijifiche watu kwenye kichaka cha kutaka kupora ardhi za vijiji au ardhi za wananchi. Hatutaruhusu ndani ya wilaya yetu. Jambo la pili, kuhusu swala la umeme, mheshimiwa, serikali imeleta fedha kwa ajili ya kujenga substation hapa Mkata. Serikali imeleta fedha kwa ajili ya kujenga umeme, kuweka umeme Handeni Kilindi zaidi ya bilioni 300. Wakandarasi wako site. Hapa tuna changamoto moja, wananchi kudai fidia katika eneo ambalo tunajenga substation. Tumeshakaa nao kuwaeleza miradi ambayo serikali imekosa pesa, maeneo mengine hakuna fidia, ndivyo sheria inavyosema. Kwa hiyo waturuhusu yale maeneo tukimbizane, ikifika mwakani tuweze kumaliza changamoto ya umeme, ili utakapokuja kwenye uchaguzi, ndugu mwenezi hapa, usiwe na kazi ya kuongelea swala la umeme. Tunapambana changamoto zilizopo kupunguza. Tunatumia umeme kutoka Korogwe, tunatumia umeme kutoka Hale. Inapotokea changamoto ndogo, umeme unakatika katika, lakini kila siku tumetoa namba zangu mimi, meneja wa TANESCO Bwana Choyo, ili wananchi waripoti kwa haraka, tutatue kero yao. Swala la barabara, mheshimiwa, hapa tumeletewa fedha, tunajengewa barabara itakamilika. TARURA wako kazini. Tulipata changamoto ya mvua kubwa kwa Mnele kuja maeneo mengine kumekatika. Nimeshaelekeza TARURA waende wahakikishe kwamba wananchi kwa Mnele wanafika katika maeneo yao na meneja yuko hapa. Kuna mitambo ambayo imekuja kwa ajili ya kufanya kazi kule Msomera kwa ajili ya eneo la TANAPA, tutaichukua tuje tuondoe changamoto za barabara katika wilaya ya Handeni.
Haya, mnakuja kuchukua, mnachukua lini hiyo mitambo?
Tunamalizia kufungua barabara kwa ajili ya kufika Block F kule Msomera. Ndani ya wiki 3 wiki 4 tutakuwa tumekamilisha.
Nyingi. Kwa TARURA. Hizo wiki nyingi. DC punguza wiki. Na wiki 2, hamwezi kufanya wiki 3 4.
Basi nimwagize TARURA lile mashine iliyoko pale shamba la miti Korogwe litoke kule lisende Msomera, tuweke mafuta tuende kwa Mnele tukamalize changamoto hiyo.
Kwa Mnele oye! Jamani, tumemalizana. Bado nini? Na Mang'ati.
Ndugu iko Ndugu mwenezi, swala la Wamang'ati nilivyofika hapa baada ya kuteuliwa, ilikuwa changamoto kubwa sana katika kijiji cha Mkata Mashariki. Ilifika mahali shehe wetu mmoja aliuawa baada ya kupigwa kule mashambani. Mwenyewe nilifika na tulichokifanya ndani ya Mkata Mashariki, ndugu mwenezi, wako wananchi 9 ambao waliuziwa maeneo wakija kama wakulima, lakini ni wafugaji.
Kwa hiyo ikatokea changamoto jinsi ya kuwatoa wananchi 24 OCD ameshawatoa katika maeneo, na sasa hivi tumeunda vikundi, kila kitongoji kiwe na kikundi shirikishi na kila kata ina askari kata. Kazi yao ni kuwaondoa wananchi wote walioingia kinyume cha sheria. Mtendaji wa kijiji cha Kwamsisi tumemkamata na tumempeleka kesi baada ya kuingiza wafugaji hapa alipowashushia hapo mbele. Kwa hiyo katika swala hili
tunajua ni changamoto, lakini hatulali kuondoa wale wote ambao wastahili kuwepo hapa, lakini wapo ambao ni wananchi halali, halali, ila wanaishi kwenye mashamba ya wakulima.
wana mifugo
Hawa ni wahalifu kama mhalifu mwingine. Mtu akiingia nyumbani kwako kinyume cha sheria ni mhalifu. Kwa hiyo hatuwezi pia kuwatesa wafugaji ambao ni watu wema kwa sababu ya wafugaji wachache ambao ni wahalifu. Anayelisha tumwadhibu yeye kama mfugaji, mhalifu mfugaji, na tusiwahukumu wote ambao ni Watanzania wenzetu wanafanya kazi kihalali. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenezi.
CCM oye! Sasa la mwisho, kwa maelezo aliyotoa DC, maana yake anaifanyia kazi, si ndio? Na maeneo aliyotaja si ndio mnayoyajua na ndio yenye changamoto. Sababu bahati mbaya moja alionao DC mimi namfahamu, na mimi ndio nimemleta CCM huyu. Alikuwa ACT Wazalendo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa namna moja ni kama kijana wangu.
Ni kweli.
Na alivyonieleza hivi amenitia moyo kwamba kumbe anahangaika na kero za wananchi. Kwa Mheshimiwa RC, hebu endelea kuwasimamia ma DC waende kama anavyokwenda kushuka kwa wananchi. Na Mheshimiwa DC pambana, na mfahamu hatufanya mambo kwa sababu ya uchaguzi. Wengine hii ni tabia yetu na ni maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia ya kwamba tushughulikie kero za wananchi. Na nyinyi hapa nikiwatazama hakuna mwenye bahasha nene. Nikiwaangalia hapa hakuna mwenye PhD. Nikiwatazama wengine hamna ndugu mwenye cheo kikubwa serikalini. Nyinyi ndio ambao tumetumwa kuwasikiliza. Nyinyi ndio tumetumwa na chama kutatua kero zenu, kwa sababu matumaini yenu nyinyi hayako kwenye pesa, matumaini yenu nyinyi hayako kwenye vyeo, matumaini yenu nyinyi hayako kwa ndugu msomi.